Unataka ushangiliwe na watu, unataka usalimiwe sana na watu, kila unakopita watu wakusalimie, watu washangilie kukuona. Nilipigiwa simu na mama mmoja. Huyu mama alikuwa na sherehe, anamuozesha binti yake, binti yake anaolewa. Kwa hiyo akaniambia, tabibu, nitafanyaje ili watu wachange pesa bila kunung'unika, bila kusumbuana, watu waje kwenye sherehe, watu wanichangie. Nitakuelekeza remedy ambayo itasababisha una promotion, una sherehe, unataka watu wakusalimie kila wanapokuona, mahali popote unapopita, basi utafanya remedy ifuatayo. Karibu sana mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako naitwa Lois, na nikukumbusha kwamba katika chaneli hii tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yaani imani na matendo. Amini katika nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini kwamba ndani yako una umeme, una moto, una radi, una mitetemo, una uwezo wa kuamrisha vitu vitokee, una uwezo wa kulinyima tumbo lako kwa chakula na ukasababisha mambo makubwa sana katika universe, katika ulimwengu huu. Basi turudi kwenye mada, na utatakiwa ufanye remedy ifuatayo kama unataka kushangiliwa. Namba moja, utatakiwa uwe na maji ya mvua. Namba moja, ukikosa maji ya mvua, maji ya kisima. Lakini kuna wengine maji ya kisima yanawaletea allergy kwa sababu ya vyoo vingi. Kwa hiyo kuwa makini na maji yako. Ukikosa maji ya kisima, utatakiwa uwe na maji ya baharini. Lakini namba moja kabisa ambayo ninazungumzia hapa ni maji ya mvua, na ndio maana mara nyingi wanawaambia kinga maji ya mvua ya kutosha. Utatakiwa na maji ya mvua kama lita mbili. Lita mbili, alafu utachukua unga wa karafuu, clove powder, kijiko cha chakula, weka mle, usijaze sana, kijiko cha chakula. Utatakiwa uwe na sukari, kijiko cha chakula. Utatakiwa uwe na bay leaves, majani ya mdalasini. Lakini pia utatakiwa uwe na, nimesema karafuu, sukari, bay leaves na majani ya mvua na maji ya mvua, vitu vinne hivyo utavichanganya pamoja, usikoroge, weka tu kwenye chombo chako, kwenye bakuli, halafu weka chumbani kwako usiku kucha, acha yalale hayo maji mpaka asubuhi. Usiku kabla ya kuyaweka chumbani, yaombee Mwenyezi Mungu, nina sherehe na promotion, nataka watu wanichangie, nina harambee, kitu chochote ambacho nataka watu wakushangilie. Ufike mahali watu wakushangilie, watu washerekee. Mwambie Mwenyezi Mungu, nina sherehe hii, ninaomba Mwenyezi Mungu watu hawa nisaidie katika harambee hii, katika harusi hii, katika sherehe hii, katika promotion hii, popote ambapo nataka ushangiliwe na kundi la watu wengi. Na kuomba Mwenyezi Mungu, ninapokwenda kuyatumia haya maji kesho, watu hawa wanishangilie na wakubali. Ikiwezekana andika na majina ya wale watu, usiandikie kalamu nyeusi, loweka mle mle, karatasi moja tu inatosha, loweka mle kama unataka watu wakuchangie michango. Asubuhi unapoamka, koroga hayo maji kwa kutumia viganja vyako, mikono yako. Mwambie asante Mwenyezi Mungu, ninakwenda kushangiliwa na watu, watu watapiga vigelegele kwa ajili yangu, watu watanipatia pesa za promotion, za sherehe, za shule, si za nini, za harambee zozote. Halafu oga maji yako ya kawaida, baadaye chukua yale maji uliyoyachanganya vitu vinne ambavyo nimekuambia, maji ya mvua, unga wa karafuu, sukari na bay leaves, majani ya mdalasini, jimwagie mwili mzima. Kuna mwingine ananiambia asubuhi ni baridi huku ndiko. Unaweza ukachukua kidogo ukachemsha kama kikombe kimoja, yakichemka changanya kwenye yale maji, yatakuwa na vuguvugu. Jimwagie mwili mzima. Sema ninapokea baraka. Kila atakayeniona nishangilie. Ukimaliza kujimwagia, usijipake mafuta, utaharibu dawa. Nenda kwa watu wako ambao labda umepanga wakufanyia promotion ama kikao au nini, nenda na kuhakikishia watu watakushangilia. Ukiwaambia ninahitaji michango, ninahitaji sijui sherehe, ninahitaji promotion, nahitaji chochote utakachowaambia ambacho kinahitaji mchango, ama watu wakusalimie sana, fanya remedy niliyokuelekeza. Utashangiliwa na watu, watu watafurahia, watu watafurahia sherehe yako, kila utakayemwambia atakukubalia. Basi kwa leo remedy yetu inaishia hapa, mtazamaji wangu, lakini asante kwa kunitazama. Nikukumbushe pia kwamba ninatibu magonjwa sugu. Kwa wewe mwenye changamoto ya magonjwa sugu, mtazamaji wangu, unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, ninakutibu kwa wiki 2, sizidishi wiki 2, unapona. Na magonjwa yote ninayoyataja hapa huwa ninakutajia mpaka siku yanapopona. Na una shida ya constipation, hupati choo, una kansa ya utumbo, kansa ya utumbo, kwa wale ambao wanateseka na kansa ya utumbo, Umeshafanyia operation, wanakata utumbo, wanafunga, wanakata. Hebu nakusihi sana nitafute na kutibu, unapona kabisa. Dozi ni ya wiki 4. Na tunao dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe wa matiti, kansa ya matiti, kansa zote, ugumba, ovarian cyst, vivimbe kwenye vifuko vya mayai, PID sugu, UTI sugu, fungus, miwasho, magonjwa yote ya zinaa, magonjwa yote ya matatizo ya kizazi na kutibu kwa wiki 4 unapona kabisa. Unapomaliza kutumia dozi yangu, nenda hospitali yoyote kapime, unapona. Tuna dawa pia kwa ajili ya tezi dume, kwa ajili ya wanaume wazee pamoja na hernia. Kwa yale ambao wanasumbuliwa na changamoto ya pressure, pressure iko juu sana, pressure imepanua moyo, umepigwa stroke, na kusihi sana nitafute, ninakutibu kwa wiki 4 unapona. Kwa upande wa mtu aliyepigwa stroke, dozi inaenda wiki 6 mpaka miezi 2. Tuna dawa pia kwa ajili ya kisukari. Mtu ambaye anasumbuliwa na shida ya kisukari, sukari iko juu sana, macho hayaoni, sukari imeleta ganzi, sukari inaua figo kabisa, sukari inamaliza nguvu za mwili, nguvu za kiume, unakuwa yani upo upo, huwezi hata kula chakula vizuri. Tumia dozi yangu kwa wiki 4, itafika 4.5 na itakuwa normal ndani ya siku 10. Kama utafuata masharti yangu ndani ya siku 10, sukari inakuwa normal. Lakini baadaye utaendelea na dozi kwa wiki 4, mwezi mzima. Kwa hiyo ambao wanasumbuliwa na changamoto ya magonjwa ya njia za hewa, pumu, pneumonia, asthma, mafua sugu, kikohozi sugu, allergy, ukisikia harufu unapiga chafya, ukikaa kwenye moshi kifua kinabana, ni dozi ya wiki 3. Sizidishi hapo, unapona. Kwa hiyo ambao wanasumbuliwa na tonsils, matezi ya kooni ama kansa ya koo, dozi ni ya wiki 3 pia. Tunazo dawa pia kwa ajili ya appendix. Kwa hiyo ambao una shida ya appendix, uhakikisha umepima hospitali uonekana na appendix, ni dozi ya siku 10. Appendix inatibu kwa siku 10, wiki 1.5, usizidishi hapo. Tunazo dawa kwa ajili ya figo, ini na bandama, dozi ya wiki 4. Kwa upande wa ini, hakikisha uwe haujafikia hatua ya kuvimba sana tumbo kama kuwa mjamzito, hiyo ninakutibu unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa mwanzoni mwa jicho kuelekea kwenye mboni nyeusi. Dozi vinyama ni dozi ya mwezi mmoja, kama unavaa miwani dozi ni miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kifafa, magonjwa ya degedege, kichaa, watu walioathiriwa na madawa ya kulevya, lakini hawa awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Lakini pia kwa ambao wanasumbuliwa na ukimwi, kwa changamoto zote za ukimwi, tuna dawa kwa ajili ya kuboost kinga, ni dozi ya wiki 4, hautakuja kuona ugonjwa wote, na nakupa guarantee miaka 10 hautakuja kuona ugonjwa wote, magonjwa ya mezi yanakusumbua. Dawa za bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa, dozi ya wiki 2. Magonjwa yote ya mfumo wa damu, tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno na masikio, magonjwa ya watoto, magonjwa ya nguvu za kiume. Lakini pia tuna dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali, Triple K. Hii dawa pia haitaki ngono ngono sana. Unakuta mtu ananiambia nimetumia dawa mwaka mmoja, baada ya mwaka imekataa. Dawa zangu hazitaki uchafu, mali haziendi kwenye uchafu, wala makelele wala fujo. Lakini pia Triple K ni dawa ya kumaliza kesi yoyote iliyokusumbua. Kwa upande wa kesi tunatumia Triple K pamoja na mkojo wako. Mtu mwenye kesi anayekusumbua ataikimbia mwenyewe kesi, yani wala hawezi kuendelea nayo. Na tunao dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, mtu yote ambaye anakusumbua, mapenzi yanakusumbua na kutesa. Na mara nyingi ukishaona mtu anaanza ukorofi korofi, hebu nitafute kabla hajakuumiza sana moyo. Tunamtuliza. Wakati mwingine anaweza kaa nafsi yake imeharibiwa na watu wengine huko, ama kuna vitu amerogwa, anakujikuta anakufanyia vituko wewe, kumbe amerogwa wala hajui hata anachokufanyia. Sasa utaanza kupambana na mtu ambaye hata hajui anachokufanyia. Matokeo yake mnakuwa mnagombana mara kwa mara. Basi kwa changamoto ya magonjwa mengine ambayo sijataja hapa, utanipigia simu. Namba zangu ziko kwenye profile na tunatuma kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Mimi naitwa Tabibu Lois, namba zangu za simu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Na tunapatikana pia YouTube na TikTok. Watu wa TikTok, ukiwa na shida yoyote nakusihi sana nipigie simu. Asante kwa kunitazama, usahau kulike, share na kusubscribe. Na kupenda sana, naamini pia na wewe unanipenda. Bye.